Maneno machache ya kushauri namna bora ya kuwahudumia Watanzania, na kwa sababu leo tunazungumza na ofisi ya msimamizi wa mawaziri wote, naamini kupitia yeye watanielewa na kutekeleza yale ambayo nitayashauri. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kilichonileta humu ndani ni wananchi wa Sumve. Walinipigia kura na kuna mambo niliwaambia nitafanya. Tutafanya kwa kushirikiana na serikali kwa kuishauri. Sasa yale mambo ambayo tumekuwa tukiwashauri na kusimamia serikali, tunashukuru yamefanyika mengi, lakini kuna jambo la msingi sana kwenye jimbo la Sumve naliona na naliona kama vile haliko sawa. Maana Mheshimiwa Naibu Spika, nchi hii ni ya kwetu sote, Watanzania wote tunalipa kodi na tunategemea maendeleo yanapokwenda kwa Watanzania yaende walau kwa kuangalia kila eneo linapata nini. Yanapokuwa maendeleo yanajazana labda Dar es Salaam, tunaona sijui trilioni ngapi zinajenga mwendo kasi, halafu Sumve tangu niwe humu leo sasa mwaka wa 4 huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuwa akinisikia na mawaziri wake nikisema kwamba kuna jimbo kule linaitwa Sumve halina hata milimita moja ya lami. Halafu nikimaliza kuongea hivyo, anatokea waziri anayehusika anatoa ahadi lukuki na hatekelezi. Mheshimiwa Naibu Spika, nimeanza kuzungumzia swala la wilaya yetu ya Kwimba kuunganishwa kwa lami na mkoa wa Mwanza tangu nilipoingia humu. Sioni utekelezaji, naona majibu yasiyotekelezwa. Nimeanza kuhangaika na Dr. Chamulio akiwa waziri wa ujenzi, akawa ananikalisha pale kwenye kiti chake kila siku ahadi, hakuna kitu. Nikaenda kwa Profesa Mbarawa akapata hiyo nafasi tena, yeye tulikwenda ofisini kwake wabunge wote wa Mwanza tukaahidiwa, hakuna kitu. Sasa hivi yupo kaka yangu Bashungwa, na yeye hakuna kitu. Nikiongea nao wananiambia michakato ya manunuzi, wananiambia sijui nini nini. Yaani wananchi wa Sumve na watu wa Kwimba hawajui hayo maupembuzi ya kinifu, hawajui hayo manunuzi. Wanachojua ni lami itokee Magu ipite Bukwimba iende mpaka Hungumalwa tuunganishwe na sisi. Wanachojua ni lami itokee Fulo ije Nyambiti iende Malya ili iunganishe na mnyololo wa utalii wa mbuga ya Maswa na mbuga ya Serengeti, tufaidike na utalii. Sasa hatuwezi kuendelea hivi Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi nakumbuka nikichangia bajeti yangu ya pili, kaka yangu Mwigulu waziri wa fedha wakati ule aliniandikia mpaka memo ya kuniambia kwamba bana we tunajenga hivi na hivi na hivi na hivi. Baadaye tena wakasema sijui wanakopa nini. Yaani hawajengi tu, kila siku ni story. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa Sumve wameniambia hivi kwamba ukifika mule bungeni kwa heshima walionayo na ofisi ya waziri mkuu na namna ambavyo mambo yanakwenda, wewe nenda ukaunge mkono bajeti ya waziri mkuu. Lakini kama itafika bajeti ya ujenzi hakuna mambo yanayoeleweka, usiiunge mkono. Niko very serious kwenye hili, watu wa ujenzi. Niko very serious na sitaki mchezo. Wananchi wa Sumve wanataka na wenyewe wawe na lami. Haiwezekani ninyi kwenye majimbo yenu mna lami, sisi hatuna. Alafu bado tunakuja humu wote tunaitana wabunge. Ni lazima tuheshimiane kabisa. Hatuwezi kuwa tunakuja hapa tunaahidiwa vitu ambavyo havitekelezwi. Haiwezekani. Ni bora sasa sisi watu wa Sumve tuambiwe hatuhusiki humu. Na cha msingi hapa tunataka lami. Waziri Mkuu, waambie mawaziri wako wanaohusika waache kuwapa ahadi hewa watu wa Sumve. Na mimi mbunge wa Sumve sitaki ahadi hewa kwa niaba ya wananchi wangu. Tunataka na sisi tujengewe barabara ya lami. Stori za kilomita 10 mnazotuambia ambazo na zenyewe hamjengi, sisi hatuko interested na kilomita 10 kulambishwa lami. Tunataka lami ambayo itatufanya na sisi tuweze kwenda mjini na magari yetu mazuri. Lakini hii namna ya kutufanya sisi wote tunatumia nginja nginja, nyewe mnatanua na magari mazuri mjini, haipo. Watu wa Sumve wameniambia kuhusu miundombinu, mtatusamee, barabara tunaitaka.